Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Amina mwana mfalme. Haya ni mambo makuu. Wananiandika kwenye magazeti, nazidi kupaa. Natangaza. Lango ndiye Zumaridi, hamna ujanja. Lango ndiye Zumaridi. Eti wimbo wa Lango umechakachuliwa, amepatikana kashifa kubwa. Hiyo ni kashifa. Mmekosa kashifa, maana mimi najilinda. Kashifa mmekosa. Mnaanza kubandika kwamba amekosa, amepatikana kashifa kubwa, anajiita Lango. Yeye Lango ni nini? Sasa kama watu wanapona, si ni lango? Kama unakuja wazee wanagundulika, si ni lango? Kama watu wanasinzia walogwi, si ni lango? Sasa kwani lango lipi sasa? Sasa watu wanalogwa tu, unasema lango nani sasa? Wanalogwa tu. Pambaneni na magonjwa katika makanisa yenu. Piganeni na matatizo ndani ya waumini. Usipigane na mfalme, pigana na kisukari ndani ya kanisa lako, pigana na magonjwa, pigana na majambazi, pigana na majambazi. Si ndio watumishi wa Baba? Ndivyo ilivyo. Kanisani pamejaa mateso, mambo mengi mazito. Pigana na matatizo ndani ya kanisa lako, yamejaa. Pigana na majambazi, pigana na majambazi, pigana na makahaba, pigana na magonjwa ambayo yanawafanya watumishi wako wanakufa kila leo. Pigana nayo hayo. Usipigane na mtu ambaye hana mpango na wewe. Mimi na mpango na Mungu tu, sina muda wa kujibishana na mtu ndani ya magazeti, wala siwezi nikakanusha chochote. Mnanipaka mafuta, nazidi kuinuka, mimi nazidi kushuka chini. Wewe unanitukana, wewe ni mpumbavu mkubwa. Nimepokea, hayo ni mafuta. Sema amina bwana mfalme Zumaridi. Si ndio mtumishi wa Baba? Mtu akikuinukia wewe ukimwona kama yaani ukamwangalia hivi, ukamdharau, anaishiwa na nguvu. Anaishiwa. Sasa umedharau kazi mambo yake. Mimi siwezi nikaanza kutafuta paparazi sijui mwandishi nianze tu kukanusha, sijui mimi sio nijitetee. Mimi Mungu ndiye anayenitetea, sio mwanadamu. Sema amen. Natetewa na Mungu, sitetewi na mtu. Siwezi kwenda kuanza kukanusha, hakuna. Andikeni sana ili mwisho wa siku mje muaibike. Andika mpaka peji zote zile, ili mwisho wa siku haya magazeti yawaaibishe. Andika, nakupa fursa ya kuandika kwa jina la Zumaridi, sio Yesu. Andika kwa jina langu. Unaandika kwa uwezo wa Zumaridi, sio kwa uwezo wangu. Unaandika, chukua kalamu, unaandika wewe uliye mwandishi, leo uliyepeleka ile hoja, mnaandika kwa uwezo wa Mfalme Zumaridi. Sema amina kanisa. Zumaridi, Zumaridi, Mfalme Zumaridi, mtawala wa dunia. Ametawala nini? Amekupa nini? Huyu ndiye Mungu. Huwezi kumtoa mtu kwa Mungu anayempa amani. Eti sijui tufanyaje tu. Watu nazidi kumwamini. Yaani mambo unayoandika, yaani wale ni Mafarisayo. Kwa sababu mambo unayoandika ni kama yaliyoandikwa kwa Yesu. Hivyo hivyo kabisa. Ukifuatia kule kwa Yesu ni kwa ndio hayo. Eti sisi tufanyaje? Watu nazidi kumwamini tu. Lazima niaminiwe. Huwezi, lazima niaminiwe.
Na ile harufu tukaipokea. Ndugu ameshindwa, hata ile harufu ameishinda ndugu. Wanafukuza. Kila anapokwenda wanafukuza. Kila anapokwenda wanafukuza. Apewe sifa mkombozi wa Zumaridi. Apewe sifa Mungu wa Zumaridi. Sasa kaja kwa Zumaridi, cha kwanza akapokelewa na harufu yake. Tena akahudumiwa mpaka na chakula na kulala na lala na watu. Cha pili kapokea uponyaji. Sasa useme nini wewe? Wewe unaweza? Sema amina Bwana Mfalme. Kama unayaweza basi umetumwa. Kama huyawezi, njoo shuka chini ya mfalme Zumaridi ujifunze. Ukaja na matatizo kapona, utamtoa hapa. Barikiwe baba, wewe ukapona. Mchezo wewe. Utamtoa hapa. Maneno yako hayawezi akamtoa mtu aliyekunywa damu ya Zumaridi. Zumaridi anabadilisha mpaka jinsia ya mtoto tumboni, anaipachika ya kiume au ya kike, na ultrasound wameangalia wakakuta mtoto wa kike au wa kiume. Akaja kwa mfalme Zumaridi, ultrasound ya kimbingu ikabadilisha mtoto akawa jinsia nyingine. Wewe utaniweza wewe? Tafuteni kimvuli, mkae mpumzike, mtafute akili mpya. Kamwezi. Zumaridi ametumwa, na ndio maana mko maarufu mnaonifuatilia. Mimi niko peke yangu, lakini nimeshindwa. Hamwezi mkajiongeza hata kwenye fahamu zenu mkajua huyu ni nani. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Jiongeze. Kichwa hiki kifanye kazi. Brain. Vipi? Brain haifanyi kazi? Tumia hata akili ya kuzaliwa. Usipigane na mtu ambaye anyoosha hata mkono kukupiga. Pigana na matatizo yaliyofunga familia yako ya kiroho mpaka ya kimwili. Pigana na vita vya mauaji. Piga magoti, mwambie Mungu mauaji yakome duniani, watu wapate amani. Au unasema watumishi wa Mungu, pambana na madawa ya kulevya. Usipambane na mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu. Pambana na madawa. Kama kweli una Mungu ndani, angalia uhalifu unaoendelea, kisha upambane nao huo. Wanadamu wapate utakatifu na hofu ya Mungu ikae ndani yao. Usipambane na mtumishi aliyepakwa mafuta kutoka mbinguni. Uongo kanisa langu. Sasa unakaa kuandika magazeti mpaka unatukana pumbavu. Nikikuchukulia hatua. Sema amina Bwana Mfalme. Sema tena amina kanisa pale. Shika ulicho nacho mtumishi. Ukiona hii vuguvugu linaendelea, kaa ukijua kwamba huyo ni Mungu. Siku zote palipo na kweli lazima pawe na moto, na moto huo unawaunguza wahalifu wanaobandika na vaa makoti kwa nje, lakini kwa ndani wana uchafu. Unaungua naungua kupitia moto ulioko ndani ya kiongozi aliyetumwa na Mungu.
Asifiwe. Wakati mzinzi mpaka anavunja ndoa za watu. Au unasema wewe watumishi? Haya mambo hayapo. Mpaka anachukua mke wa mtu na anashika maiki anasema Bwana Yesu asifiwe. Amesifiwa kwa uzinzi ulionao. Kasifiwa kwa lipi sasa? Kama uwizi umekaa ndani yako, kama uzinzi umekaa ndani yako, kama pombe imekaa ndani yako, tabia zote za kidunia zimekaa ndani yako, ni bora hata mtu ambaye hajamjua Mungu.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.